Mtu mmoja anakunywa pombe lita 10.4. Narudia tena, mtu mmoja anakunywa pombe lita 10.4, hali ambayo inasababisha magonjwa mengi zaidi ikiwemo magonjwa ya moyo, magonjwa ya saratani, lakini vile vile ikiwemo magonjwa ya kudhoofika kwa mwili na magonjwa mengine kama ya ini na kadha wa kadhalika kutokana na unywaji huo wa pombe. Sasa haya sio maneno yangu, lakini haya ni maneno ya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ambaye amesema takwimu zinaonyesha kuwa wanywaji wa pombe wameongezeka nchini, hali inayofanya kuanza uhamasishwaji wa kupunguza unywaji wa pombe. Takwimu alizozitoa zinaonyesha kuwa mtu mmoja anakunywa lita 10.4 kwa mwaka, ambapo awali mtu mmoja alikuwa anakunywa lita 9.1. Akizungumza katika mkutano wa kwanza wa mipango mikakati wa kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza Afrika ICPPA, Ummy amesema takwimu za mwaka 2016 watu waliokuwa wanakunywa pombe walikuwa asilimia 26 na walipungua hadi kufikia asilimia 20, lakini kiwango cha unywaji pombe kimeongezeka kwa sasa. Tunahamasisha kupunguza unywaji wa pombe uliopitiliza. Tumeongeza kiwango, mtu mmoja anakunywa lita 10.4 kwa mwaka. Hii ni hatari kwa afya, amesisitiza Ummy Mwalimu. Ummy amesema kuwa Tanzania kama nchi zingine inaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kudhibiti, na wanaona ongezeko kubwa la watu wenye magonjwa yasiyoambukiza hususan shinikizo la juu la damu, kisukari, masuala ya afya ya akili, selimundu na mengine ikiwemo ajali kutokea kutokana na unywaji wa pombe. Hivyo mtu anapokunywa pombe yanasababishwa magonjwa kama haya, lakini pia ajali kadha wa kadhalika ambazo zimekuwa zikitokea kila uchwao hapa nchini Tanzania. Tunaendelea kuwekeza katika mkakati wa kinga na kuhakikisha wananchi wanapata huduma. Tutajikita katika kutoa elimu ya afya kwa wananchi. Tumekuwa na wataalamu kama Profesa Janabi wamekuwa wakihakikisha kuzingatia ulaji unaofaa. Aidha, amewasisitiza vijana kufanya mazoezi na wasisubiri wapate magonjwa hayo ndio waanze kufanya mazoezi. Hivyo unywaji wa pombe ni miongoni mwa visa vinavyosababisha ama vitu vinavyosababisha ajali nyingi, lakini vifo pamoja na magonjwa mengi ikiwemo saratani, ikiwemo shinikizo la damu, ikiwemo selimundu na magonjwa mengine makubwa ya afya ya akili ambapo kwa kiasi kikubwa yanasababisha tafurani katika maisha ya binadamu haswa wa Tanzania. Hivyo tuzingatie unywaji sahihi wa pombe, lakini ikiwezekana tuache kabisa matumizi ya pombe ili kulilinda taifa la leo na taifa lijalo. Hii ni VOT Media, usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Lakini iwapo una habari yako na ungetamani watu waipate iwafikie zaidi, usisahau kuja inbox na kutuambia, kutudokezea habari hiyo, na sisi tutafanya uchunguzi kwa kina.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.